Habari za asubuhi RTO.
Salama sasa. Habari za leo?
Salama, naitwa Arbogasti, ni mwandishi wa habari kutoka East Africa TV na East Africa Radio, Dar es Salaam. Pengine moto uliotokea Msamvu una uhusiano wote na swala la usafirishaji na pengine umeleta madhara labda kwa upande wa usafiri pale Msamvu?
Hamna madhara yoyote ambayo yameaffect usafiri kwa sababu ni swala ambalo kwamba kulikuwa ni vibanda tu vya machinga vile vidogo vidogo vile ambavyo viko pembeni ya barabara. Kwa hiyo hamna effect yoyote na viko nje kabisa barabarani huko, sio ndani ya stendi, ni nje kabisa ya stendi huko.
Ndio. Okay. Kwa hiyo shughuli za usafiri zimeendelea kama kawaida.
Ziliendelea kama kawaida tu. Wito kwa jamii kwa ujumla tu kwamba tuwe na tahadhari tu kwa muda wote, hasa katika vitu ambavyo watu wanapofanya biashara katika maeneo yenye jamii ya nini yenye watu wengi, kwa maana kunatakiwa kuwa na tahadhari kubwa. Kwa hiyo swala idara zote zinazohusika ni kuhakikisha kwamba wanapitia kuona kama kuna mapungufu yoyote ambayo yapo yanajitokeza, lakini hata kujua vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa ni chanzo cha kuleta mtafaruku katika maeneo haya ambayo yanatumika na jamii. Kwa hiyo ni swala hilo tu kwamba tuwe makini na taarifa zitolewe kwa mapema pale ambapo tunabaini tatizo lolote au pengine jambo fulani au taratibu fulani haujafuatwa katika hali ya kawaida.